Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yeah, yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Majanta Online TV? Cha kufanya tuhakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update zote ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisogeza kupitia Majanta Online TV. Bwana, niko hapa kukupenyezea moja kati ya tetesi kubwa zaidi za sajili kwa upande wa babe wa soka au miamba wa Kariakoo pale jijini Dar es Salaam katika dirisha hili dogo la usajili, na wazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wananchi Young Africans. Kwa upande wa wananchi Young Africans, moja kati ya stories zilizokuwa zikizungumzwa sana ni pamoja na Mudathir Yahya ambayo imetimia, lakini Thomas Ulimwengu, Luis Jose Miquissone hawa bado hazijatimia hadi sasa, lakini pia maswali yamekuwa ni mengi sana kwamba vipi watatua au itakuwaje. Lakini Bobos issue ambaye imekuwa ngumu sana kwa wananchi Young Africans kwa sababu amekwisha weza kutolewa kwa mkopo na klabu ya Vipers. Kwa upande wa Simba, Saido Ntibazonkiza aliimbwa sana na tayari deal done, lakini wakati huo Mudathir Yahya wamemkosa ambaye ameenda Young Africans. Kelvin Nashon hadi sasa hivi bado, Cesar Lobi Manzoki bado pia issue haijaweza kutimia. Bobos naye pia wamekwisha mkosa moja kwa moja. Lakini kwa upande wa Azam Football Club aliimbwa sana mlinda mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba Beno Kakolanya ambaye sasa hivi jitihada zimeonekana kugonga mwamba kwa upande wa matajiri wa Chamazi pale Azam Football Club, lakini wakati huo Faisal Salum Feitoto bado imekuwa ni kitendawili. Je, atatua katika kikosi cha Azam Football Club licha ya uwepo wa uvumi kwamba amepelekwa kule moja kati ya nchi za Uarabu kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa pia kwa maandalizi ya kurejea katika kikosi kipya cha Azam Football Club? Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea pia kuzungumzwa sana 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 bwana. Ni kufurahisha tu, kuna tetesi na kuna moja kati ya issue ambayo inatembea sana ni kuhusiana na kocha Juma Mgunda kwamba kuonekana watu wengi wakidai kwamba alikuwa hajui sheria na taratibu za mashindano ya Mapinduzi ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar mara baada ya jana kuweza kuchabangwa na yeye kusema wamesalia na mechi mbili, ili wamesajiliwa na mechi moja pekee ambayo haiwezi kuwasaidia chochote. Kwa hiyo wameweza kutupwa nje katika michuano ya Mapinduzi 2023 pale visiwani Zanzibar. Hakikisha tu una subscribe, una share na like na kucomment na mambo yaweze kwenda sawa sawia kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.